Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Wanazengwe wa Instagram wanasema Diamond kaaibika kutopata tuzo.
Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Ni ujinga kabisa.
Mimi sasa hivi nina degree 2.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree 2.
Mimi nisina degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Bwana, leo tumekutana mkali mwenyewe wa Singeli kwa sasa hivi, mtu mwenye upepo wake Tanzania, KinatamC, MC Kinata. Bwana, kwaje?
Kama kabla inakuwaje?
Mambo vipi?
Da, fresh mzee.
Wanakwambia leo Kinata ameenda kwa Mpalange.
Hatari.
Unaendaga kwa Mpalange?
Yanaendaga. Bro. Sio poa, nafikaga huko, nimeletwa na Clouds. Kwa nashukuru Clouds kwa mara ya kwanza amenipeleka kwa Mpalange.
Mara ngapi unaenda?
Sijawahi kufika.
Mara ngapi?
Sijawahi kufika kwa Mpalange. Buza sijawahi kufika Buza kwa Mpalange.
Umekuonaje kwa Mpalange?
Namshukuru Allah, kwa Mpalange watu wengi afu mazingira mazuri.
Kuzuri.
Yani kuzuri yani.
Utarudi tena.
Brother. Ya, kama kutapatikana show nitarudi tena kwa Mpalange.
Mmoja kati ya msanii wa Singeli ambaye nimetoka kupiga naye na wewe story wiki mbili zilizopita, lakini tunaona upepo sasa hivi ni wako umeukamata kila siku. KinatamC, tupe siri kidogo hapa. Kuna kitu gani ambacho Kinata anacho cha tofauti tofauti na wasanii wengine wa Singeli? Unasikilizwa sana mzee wangu.
Bwana, hii ni kudra na kadri za Allah. Unajua Allah tabaraka wa taala anavyotaka kukupa na wakati ukifika. Narudia kauli na kwa kama kufa. Ukila umekufa wewe una njaa. Kwa hiyo ni wakati. Kila mtu anakuwa na wakati wake na muda ukifika, sio Kinata tu. Wako wengi ambao wana upepo wao, lakini Kinata this time is my time, you know, something like this. This is my time now. The challenge the game and the game a challenge. I'm a Singlish, you know, Singlish. Yeah, so ni vitu fulani ambavyo Mungu mwenyewe anapanga.
Ama kuna kamzizi kutoka Lindi kidogo?
Hamna mzizi, mzizi ni Allah. Unajua hata mchawi anavyoroga, anamwomba Mungu. Anamwomba kwa Mungu tu.
Wiki mbili nilizopita nilipokutana na wewe nilikuta mpiga suti moja matata mno. Nikasema Kinata sasa hivi hatari. Alafu kuna bodyguard nyuma. Lakini nakutana na wewe unakuta kuna gari nyuma hapa AST. Hii vipi bwana mzee wangu? Tuweke sawa.
Nashukuru Mungu, hii sio gari yangu. Management ndo aliassist. Yeah, sio gari yangu, sina gari bro. Ila kimazingira brand lazima kuna vitu ile ionekane sasa Kinata sasa hivi upepo wake, nashuka kwenye bajaji au ina siha, ila kuna mazingira fulani ya kujitengenezea na mimi nafasi unajua, ila kiukweli mimi na njaa, sio gari yangu.
Nimepata taarifa kutoka Lindi wanasema kwamba Kinata anatuvimbia watoto wa Lindi sasa hivi.
Uongo. Unajua mimi Lindi unajua. Ni vimbie. Maana mimi mwenyewe Lindi. Yaani ukiangalia vizuri hapa juu kuna bonge la bango limeandikwa Lindi nyumbani. Wewe unaliona? Unaliona? Kuna bango hapa kichwani limeandikwa Lindi nyumbani. Mimi Lindi nyumbani. Siwezi kuvimbia nyumbani kwa sababu napambana sababu ya nyumbani. Lengo Lindi watu waitambue, unajua Tanzania, duniani Lindi haijulikani. Kwa mimi ndo Lindi. Yaani ukimwona Kinata, ukishinda kuniita Kinata niite Lindi. Lindi boy, I'm a Lindi boy man. Yeah.
Unapata show nyingi sana sasa hivi. Tunaona kwa majukwaa tofauti tofauti. Napitiaga sana kwenye akaunti ya YouTube yako, nakutana na show nyingi ambazo kwa unafanya. Labda hii ni mwendelezo wa nini hasa na matukio ambayo unazidi kuyafanya?
Yeah. Kwanza niwaambie mtazamaji kwamba bado sijaanza kufanya show rasmi za, ila nafanya show kama hivi media Clouds na media nyingine. Unajua tuna supposed ni watu ambao ndio media zinanikuza. Unajua kwa wakiwa na jambo lao siwezi Kinata niwavimbie Clouds eti au niwavimbie media front navimbia. Mimi nitakuwa bado sina akili. Kwa hiyo nafanya show lakini bado management haijanipangia show za, unajua zile private show ya. Ila napiga simu za media kama hivi ndio waga naonekanaga ya.
Nyimbo kubwa ambayo ulitoka kuifanya ni nyimbo ambayo ulifanya na Ibra, lakini watu wanataka kuona Kinata anatoa nyimbo nyingine kwa sababu sasa hivi kama kuna upepo kamepita kalikuwa kazuri sana. Wanataka kumuona KinatamC akitoa nyimbo nyingine. Mashabiki labda wajue KinatamC anatoa lini ngoma nyingine.
Bwana, siwezi kuambia kwamba nitatoa ngoma gani kwa wakati gani, ila wakae kitaalamu. Tell me heart, if you don't go anywhere when you break me down, wanna go anywhere. Vitu vinakuja vingi vitamu, sema ndo partition na uongozi ndo wanapanga kwamba sasa tuna jambo hili, tuna jambo hili. Unajua ukisema wewe ukapanga, Mungu anapanga lake. Iko hivyo.
Wewe unapanga, Mungu anapanga. Kwa hiyo tunapanga, tunamwomba Mungu bwana tunyoshe mipango yetu. Kwa hiyo ngoma zinakuja brother, hatari.
Kwa tunanyoka na kile Kiingereza chetu tunanyoka nacho.
Hatari. Hatari.
Kiingereza peke yake.
Kiingereza si unajua mimi ni Singlish. You know meaning of Singlish? Yo Singlish. Yeah. I'm a Singlish man, so I'm so good.
Endelea.
Ya, bwana Kinata. Kinata bwana, umekuja kwa kasi kubwa sana na mapokezi yako yamekuwa makubwa sana huku kwa Mpalange. Labda kasi hii unadhani inaweza ikapungua, inaweza kaenda hivi hivi ama itapungua kama wasanii wengine ambao walikuja kwa kasi baadaye kasi ikapungua?
Ya, unajua kupungua na kupanda kwa chati ya msanii akitoa hiti, hii sio mipango yake, ni mipango ya management. Mimi na imani na management yangu iko vizuri, kwamba tunapanga, tunafanya hivi, tunafanya hivi. So I'm a big target, I'm big, nina big future, I'm a high, so you must do something like don't let me go for baby, let me forever if you wanna go my heart to break me down. Unajua vitu kama hivyo hatari.
Kuna mwendelezo wa wasanii sasa hivi wanaachia kazi nyingi sana. Tumeona wasanii sasa hivi wanakimbizana kutoa kazi, na baadhi ya msanii ambaye ametoka kukusupport hapa juzi kati alitoa ngoma, lakini ile ngoma juzi kati tumeona haipo tena kwenye YouTube na ilikuwa inaenda trending. Unaweza ukaizungumziaje hii na mwendelezo wa wasanii ambao wanatoa ngoma, lakini pia hata kwa upande wa Konde Gang baada ya kupata pigo hilo?
Hii sio kwa Konde Gang tu. Kwa wasanii wote ambao wametoa ngoma, unaona akatoa ngoma Brother King hapa Alikiba, katoa ngoma Diamond Platnumz, katoa ngoma pia Brother Harmonize. So hii ni kwa mimi mwenye kizungu changu naita this is the influence, you know, like opportunity. So this opportunity ni kuzisemea tu kwamba bless Allah ajalie. Unajua kwamba ninavyozungumzia Allah ajalie ngoma zifike na watu zielewe, si unajua? Ya kama tia respect na sadaka lao, ngoma kubwa hizo.
Lakini amepata pigo msanii ambaye alikusupport, nazungumzia Harmonize, baada ya kuunganisha na msanii wake, nyimbo yake imefutwa YouTube, haipo.
Sasa the way kwamba kuna vitu viko my private side.
Sasa wewe ni mtu ambaye labda unaweza ukamshauri kwa sababu ni brother ambaye amekusupport kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukamwambia nini kwa kipindi hichi kigumu ambacho anapitia?
Kitu kimoja niseme, anything you do is the plan of God. Siwezi kusema ni shauri hiki ama niseme hiki kwa uwezo wangu na ufahamu wangu. Mimi namwachia tu Allah, yeye ndo ana manage hiki.
Wasanii huwa sasa hivi wanashindanishwa sana. Wa sasa hao wasanii wakubwa Alikiba, Diamond, Harmonize wamekuwa mashabiki na wadau mbalimbali, kama ni watu ambao wanawaweka kwenye mzani hivi, kama nani ambaye anafanya hivyo. Wewe unahisi kitu hichi ambacho kinaendelea kwa upande wako kama msanii, unatoa comment gani kwa mashabiki wanaofanya hivyo, lakini wadau mbalimbali wa muziki, kuna comment gani ambayo unaiacha?
Ya, kwanza mimi niseme kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye napenda nilisi marafiki, nisilisi maadui. Kwa sababu kwa mfano wewe labda bro presenter una mtu una beef naye, labda bro una beef naye, mimi ni rafiki yako. Ina maana mimi sitakiwi nilisi beef lako wewe na huyu. Ila mimi nitalisi urafiki leo kwa sababu mimi nataka kulisi marafiki, silisi uadui. Kwa hiyo mimi cha kusema kwamba all in all mimi nabaki tu tumuombe Mungu. Hizi challenge ndio muziki ujue. Muziki uko hivyo, lazima kuwe na huyu na fulani, huyu uko juu na fulani uko chini na fulani. Hiyo ndio inaleta challenge. This is the game challenge, you know, something like this. So if to make the game challenge must be there. Absorb ni vitu fulani ambavyo vinakuwa hapo above kwamba vinafanyika vinatokea muda wote, kwamba Alikiba, Diamond, Harmonize, si mara Meja Kunta, mara nani, mara Kinata, mara Balaa, mara Sholo, mara Dula, hivyo si unajua zile. Yeah, hii ni game challenge, you know. Huu ni muda wa mapambano, na kwenye kesi ya riski bro, sio po watu wanataka ugali. Hapa tunachopambania sio jina. Tusisahau tunapambania.
Kwa upande wako unahisi Kinata, hizo mambo zinaendelea zinainua industry ama zinazidi kuishusha industry?
Kwa mtazamo wangu mimi kwanza nachukia sana kuzungumzia hivi vitu vya kuonekana sio mabifu yanaleta challenge au yanainua. Nachukia kuzungumza kwa sababu unaweza ukazungumza kitu watu wakakutazama, dogo kaja juzi anajifanya anajua. Kwa mimi sitaki nionekane najua. Mimi sijui ujue. Nataka kujifunza. So all in all things continue in this game nimekuta mimi nitaendelea kupaka na show and time this, yeah.
Wanasema Kinata sasa hivi baada ya ngoma moja kufanya na Ibra anatema yai, amesahau Kimakonde na Kiswahili anakisahau, design kama hiyo.
Yo, Kiingereza English language is my part of my business. Kwa maana kitu fulani ambacho nimekuja nacho. Don't let me go. Nimekuja na don't let me go. Sijaja na wako chamani. Upate kachamani bro, sijui unanielewa. Mimi nimekuja don't let me go. So I want to talk language so much. Lakini kwa nyimbo zangu ambazo zinakuja utakuta kilugha changu cha Kimakonde because I want to introduce my na you know wana hebu nisaidie kilugha. Okay, all right.
Kupiga story juzi, kuna kitu fulani ulinidokezea bwana. Usema kwamba kuna simu nyingi zinaita sasa hivi za watoto wazuri, zile ambazo tunakupokea chooni zile bafuni zile. Sasa hivi vipi? Bi mkubwa vipi apokee hiyo kesi nyingi, labda kwambia wife hivi na hivi Kinata, mbona sasa hivi kama umenisaliti fulani hivi kutokana na situation nzima hapo zinaenda.
Bro, mchokozi. Fine. Mimi naheshimu katika Mungu na mheshimu mke wangu. Mimi naamini mke wangu ndo amenifanya kwa uwezo wa Allah na mke wangu ndo amenifanya nifike hapa, sio mtu yoyote. Sababu mke wangu ndo alikuwa anakesha kuniombea na Mungu ndo ananisimamia. Kwa hiyo ana imani mimi nimekuja kutafuta. Bro.
Sasa kupokea bafuni zipo lakini.
Hamna.
Bwana Kinata MC bwana Fred tupiga story nyingi sana. Lakini zeni kitu kama mashabiki wataka kuelewa kazi nyingine mpya inafuata lini kwa Kinata?
Bwana, I can say one day coming my new songs, bali watu wake kwa kutulia, kazi zinakuja. Kuna mambo tu hapo fulani kuweka sawa na yafukuzia kwa sawa, ila ngoma inakuja. Ngoma nafikiri haitomaliza soon, ila ngoma inakuja kwa sababu kuna ngoma fulani hapo katikati tutaiachia. Afu ile kwa vitu vinakuja. I can mention these things because nitakuwa natoa uondo.
Itakuwa ni collab ama vipi? Kama peke yako.
Bwana, mimi kutoa uondo sitaki watu wasubiri. Nikishasema tu nafanya na fulani, mtu sashaijua nyimbo yenyewe hapo.
Bwana fresh sana mzee wangu.
Nashukuru.
Tisha sana.
Asante.
Punguza simu za bafuni bwana, wife utamwacha muda si mrefu.
Acha hatari. Tata.
Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Wanazengwe wa Instagram wanasema Diamond kaaibika kutopata tuzo.
Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Ni ujinga kabisa.
Mimi sasa hivi nina degree mbili.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree mbili.
Mimi nisina degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania